Mamlaka ya Mawasiliano nchini imemteua Christopher Wambua kama kaimu mkurugenzi mtendaji baada ya kumsimamisha kazi mkurugenzi wake Ezra Chiloba kuanzia Jumatatu. Kwa mujibu wa kikao cha kamati maalum ya bodi ya ukaguzi na uhakiki kilichofanyika tarehe 8 Agosti, Chiloba alisimamishwa kazi kufuatia tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi na ufujaji wa pesa za mamlaka hiyo.
Mamlaka ya Mawasiliano ya Kenya CAK Jumatatu imemsimamisha kazi mkurugenzi mtendaji wake Ezra Chiloba na kumteua Christopher Wambua kama kaimu mkurugenzi mtendaji. Kusimamishwa kwa Chiloba kunajiri baada ya kamati maalum ya ukaguzi kupendekeza hivyo, ikiongozwa na mwenyekiti wake Mary Wambui, imempata na hatia ya ubadhirifu wa shilingi milioni 28.9. Isitoshe, ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 364.8, pesa zilizokuwa zilipwa wafanyikazi wa kamati wasiokuwa na nyumba. Aidha, Chiloba alikiuka mkataba wa ugavi wa mali ya mamlaka hiyo yenye asilimia 20 baina ya mashirika za kibinafsi na serikali, na pia ubatilishwaji wa idadi ya pesa za mikopo za wafanyikazi wa zamani wa mamlaka hiyo, miongoni mwa tuhuma zingine. Kufuatia barua hiyo iliyochukua mwelekeo Jumatatu, wafanyikazi wa mamlaka ya CAK kuanzia ngazi ya meneja hawakuripoti ofisini katika makao makuu ya mawasiliano nchini. Stanley Lugaria, Look Up TV.
Spika.